Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu sahaba huyu mkubwa Salman Al Farisi radhiallahu anhu. Dada zangu katika iman, sahaba huyu ni sahaba aliyedhamiria kutafuta ukweli, kutafuta haki na kuitafuta nuru ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa ajili ya lengo hilo adhimu, ilimbidi awakimbie wazazi wake na ukimbie mji wake na ufunge safari ndefu iliyomchukua miaka mingi na kumwingiza katika shida, matatizo na adhabu mbalimbali bila ya kukata tamaa wala kuvunjika moyo mpaka alipofanikiwa kulifikia lengo lake. Dada zangu katika imani, anasema Salman radhiallahu anhu, nilikuwa kijana wa kawaida wa Kifarisi, yani Wafarisi hao wa kutoka Iran, yani alikuwa akiishi Iran na Wafarisi wanapatikana Iran. Anasema nilikuwa kijana wa kawaida wa Kifarisi nikiishi katika mji wa Asfahan, yani Iran, katika kijiji kiitwacho Jiyan. Baba yangu alikuwa mkuu wa kijiji chetu na alikuwa pia tajiri kupita wote katika kijiji chetu, na alikuwa na daraja kubwa kupita wote. Na tokea yani nilipokuwa mtoto mchanga alikuwa akinipenda kupita kiumbe chochote. Mapenzi yake juu yangu yalikuwa yakikua na kuongezeka kila umri wangu unapokuwa na kuongezeka. Na kutokana na wingi wa hofu yake juu yangu alikuwa akinizuia nisitoke nje kama wanavyozuiwa watoto wa kike, ili nisije nikafanya nini, nisije nikadhurika. Nilijitahidi sana kuitumikia yani dini ya Majusi. Dini ya Majusi ni dini ya wenye kuabudu moto. Kwa hivyo wao walikuwa katika hiyo dini ya Majusi. Anasema nilijitahidi sana anasema nilijitahidi yani sana kuitumikia dini ya Majusi mpaka nikapewa mimi jukumu la ulinzi wa moto tuliokuwa tukiabudu. Nikawa mtoaji amri ya kuongezeka kuni pale yani panapohitajika wakati wowote ule, usiku au mchana, ili moto huo usipate yani kuzimika. Baba yangu alikuwa na shamba kubwa sana lililokuwa likituingizia mapato makubwa, na yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa akisimamia na kuendesha shughuli zake. Siku moja baba yangu alikuwa na mashughuli mengi na hakupata nafasi ya kwenda kijijini kusimamia yani shughuli za shamba lake hilo. Akaniambia, mwanangu, kama uonavyo, akamwambia mwanangu, kama uonavyo sikupata yani nafasi leo kwenda shambani. Kwa hivyo nenda wewe badala yangu ukasimamie shughuli zangu. Nikatoka kuelekea shambani kwetu, lakini nilipokuwa njiani nilipita nje ya mojawapo ya makanisa ya Manaswara, yani Wakristo. Nikavutiwa sana na sauti zao walipokuwa wakisali. Nikasimama kuwasikiliza. Anaendelea kusema Salman, sikuwa na elimu yoyote juu ya dini ya Manaswara wala juu ya dini yoyote nyingine kutokana na kuzuiliwa na baba yangu nyumbani muda wa miaka mingi. Na niliposikia sauti zao nikaingia ndani ya kanisa ili nipate kujua yale wanayotenda hao Wakristo. Nilipokuwa nikiwaangalia nikavutiwa sana na namna walivyokuwa wakiswali, nikatamani niingie katika dini yao. Nikasema, wallahi dini hii ni bora kuliko dini yetu. Wallahi, yani sijaondoka mpaka Yani sitaondoka mpaka nijue yani sitatoka yani katika hiyo kanisa mpaka nijue namna wanavyofanya ibada hii. Dini hii asili yake inatoka wapi? Nijue kadhalika asili ya dini hii ya Kikristo. Yani aliwauliza alipoingia katika ile kanisa, akawauliza dini hii asili yake ni ya wapi? Wakaniambia, anaendelea kusema Salman, nchi ya Sham, yani nchi ya Syria. Ulipoingia usiku, nikarudi nyumbani kwetu, na baba yangu akawa anataka kujua habari za shambani alikonituma. Nikamwambia, baba yangu, nilipita mahali penye kanisa, nikaona watu wakiswali, nikavutiwa sana na dini yao, nikabaki hapo mpaka jua lilipozama. Baba yangu akaghadhabika sana na yale niliyotenda, akaniambia, mwanangu, dini ile haina khairi yoyote. Dini yako na dini ya baba zako ndio dini ya khairi. Nikamwambia, hapana, wallahi, dini yao ni bora kupita dini yetu. Maneno yangu yakamtia hofu baba yangu, akaogopa nisije nikatoka katika dini yake. Akanizuia nisitoke tena nyumbani na akanifungia, yani akafunga miguu yangu nyumbani. Dada zangu katika imani, tuangalie safari ya Salman ilianzia hapo pale alipofungiwa yeye asitoke nyumbani. Tuangalie safari yake ya kutafuta ukweli, dini ipi iliyo ya haki? Anasema Salman, nilipopata fursa nikamtuma mtu aende kwa wale manaswara kanisani na awaambie kuwa wanijulishe iwapo watasikia juu ya msafara wowote ule utakaokwenda nchi ya Sham, yani Syria. Haukupita muda wakaniletea habari juu ya msafara unaokwenda nchi ya Syria, na baada ya kufanikiwa kuzifungua kamba alizonifunga baba yangu, nikakimbia na kuungana na msafara huo na kuianza safari ndefu kuelekea Syria. Mara baada ya kuwasili, nikawa nawauliza watu, mtu gani aliye bora kupita wote wenye kufuata dini hii yenyu ya Kikristo? Wakaniambia askofu anayesimamia kanisa. Nikamwendea na kumwambia, mimi nimependezwa na dini ya Wakristo na napenda niwe pamoja nawe, niwe nikikutumikia, yani na kujifunza kutoka kwako na kuswali pamoja nawe. Akaniambia ingia. Nikaingia ndani kwake na nikawa namtumikia, na haukupita muda nikatambua kuwa alikuwa mtu muovu aliyekuwa akikusanya pesa za sadaka kutoka kwa wafuasi wake, huko akiwafundisha juu ya thawabu nyingi zinazopatikana ndani yake. Kisha yani wanapompa yani hizo pesa kwa ajili ya kuzigawa katika njia ya Allah, yeye alikuwa akizificha na kuzirimbikiza, yani akijiwekea mwenyewe kwa ajili ya nafsi yake, na wala hakuwa akiwapa maskini wala mafakiri chochote katika pesa hizo, mpaka akaweza kujaza yani masanduku 7 ya dhahabu. Nilimchukia sana kwa yale yani niliyoyaona kutoka kwake, lakini hakuishi muda mrefu akafariki dunia. Na manaswara yani wafuasi wake walipojikusanya kwa ajili ya kumzika, nikawaambia, sahibu yenyu huyu alikuwa mtu mwovu, akikuamrisheni kutoa sadaka na kukujulisheni juu ya thawabu nyingi zinazopatikana ndani yake, kisha mnapomletea pesa hizo yeye anazikusanya kwa ajili ya nafsi yake, na wala hakuwa akiwapa maskini chochote katika mali hizo. Wakaniuliza, umejuaje? Nikawaambia, nikuonyesheni ilipo hazina yake. Wakaniambia, tuonyeshe. Nikawaonyesha mahali pesa zilipo, yani wakatoa masanduku 7 yaliyojaa dhahabu na fedha. Kisha wakasema, wallahi hatumziki. Wakamsulubu na kumpiga mawe. Na haukupita muda mrefu Wakamteua mtu mwingine kushika mahali pake. Nikawa naye na sijapata kumwona mtu aliyeikinai dunia na kuipenda akhera kupita yeye. Alikuwa mtu mwenye kufanya ibada usiku na mchana, na kwa ajili hiyo nikampenda sana na nikawa pamoja naye kwa muda wa miaka mingi. Alipokuwa anafariki dunia, nikawa namuuliza, ewe fulani, unanihusia niende kwa nani baada ya kufariki kwako? Akaniambia, ewe mwanangu, simjui yeyote mwenye kufuata ninayoyafuata mimi isipokuwa mtu mmoja anayeishi katika mji wa Mosul, na jina lake ni fulani. Mtu huyu hajabadilisha wala kuongeza, kwa hivyo mwendee. Dada zangu katika iman, Salman akaanza safari ya kwenda Mosul na Nasibini. Hizi ni miji zote zilikuwa katika alikohusiwa yani kwenda. Yani alipofariki swahibu yangu, anaendelea kusema Salman, nikaifunga safari ya kwenda mji wa Mosul aliko ninasihi niende, na nilipowasili kwake nikamhadithia habari zangu, nikamwambia fulani alipokuwa akifariki alinihusia nije kwako, na akaniambia kuwa wewe umeshikamana na haki kama alivyokuwa yeye. Akaniambia kaa kwangu. Nikakaa kwake, na alikuwa mtu mwema sana, lakini haukupita muda naye pia akafariki dunia. Na alipokuwa yani akifariki, nikamuuliza, ewe fulani, amri ya Allah ishakujia, na mimi kama unavyonijua unanihusia niende kwa nani? Akaniambia, e mwanangu, wallahi simjui yeyote mwenye kufuata ninayoyafuata isipokuwa mtu mmoja tu anayeishi yani mji wa Nasibini, na jina lake ni fulani bin fulani. Kwa hivyo mwendee huyo. Kwa hivyo alipofariki dunia nikamzika, kisha nikaifunga safari ya kumwendea mtu huyo aliyoninasihi katika mji wa Nasibini mwendee. So nikajijulisha yani juu yangu na juu yake aliyonihusia swahibu yangu. Akaniambia ishi pamoja na mimi. Nikaishi pamoja naye, na alikuwa mtu yani mwema sana alivyokuwa swahibu zake waliotangulia. Lakini wallahi haukupita muda mrefu naye pia akafariki dunia. Na alipokuwa akikata roho, nikamuuliza habari zangu ndivyo kama unavyozijua, unanihusia nimwendee nani? Yani ilikuwa yote hii ni njia ya kutafuta kujua ukweli dini gani ndiyo ya haki. Akaniambia alipokuwa akikata roho, e mwanangu, mimi simuelewi mwingine aliyefuata mwenendo wetu isipokuwa mtu mmoja anayeishi mji wa Umuria na jina lake ni fulani, mwendee huyo. Dada zangu katika iman, Salman akaanza safari ya kwenda Umuria. Anasema Salman, nilimwendea mtu wa Umuria na kumwelezea habari yangu, akaniambia ishi pamoja nami. Nikaishi kwa mtu huyo, na alikuwa wallahi katika uongofu kama alivyokuwa swahibu zake. Nilipokuwa kwake nilipata ng'ombe na mbuzi wengi sana. Kisha naye pia kama swahibu zake ikamfikia amri ya Allah, na alipokuwa akikata roho nikamwambia, hakika wewe unalielewa vizuri mimi ninachokitaka, kwa hivyo unanihusia niende kwa nani au nifanye nini? Akamwambia, e mwanangu, wallahi sidhani kama yupo mtu yoyote ulimwenguni aliyekamatana na yale tuliyokamatana nayo sisi, lakini ushakaribia wakati wa kuja kwa mtume katika bara ya Arabu mwenye kufuata dini ya Nabii Ibrahim, na mtume huyo atauhama mji wake na atakwenda kuishi katika mji wenye mitende mingi uliopo penye majabali mengi meusi, na mtu huyo ana alama zisizofichika, maana yeye anakula alichopewa zawadi, lakini hali anachopewa sadaka, na baina ya mabega yake ana alama ya utume. Kwa hivyo ukiweza kuufikia mji huo basi fanya hivyo. Kisha akafariki dunia. Dada zangu katika imani, Salman akaanza safari ya kwenda Madina. Anasema Salman, nikabaki katika mji wa Umuria muda kidogo mpaka siku ile ulipopita msafara wa Waarabu wa kabila la Kalbin. Nikawaambia, ikiwa mtanichukua na kunipeleka bara ya Arabu, nitakupeni mbuzi wangu wote hawa. Wakaniambia, sawa, tutakuchukua. Nikawapa mbuzi wangu na kufuatana nao mpaka tulipofika katika bonde la Al-Qura lililopo yani baina ya mji wa Madina na nchi ya Syria. Wakaniendea yani kinyume na walimwendea kinyume na kumuuza. Anasema wakaniendea kinyume na kuniuza kwa Myahudi na nikawa namtumikia. Haukupita muda akaja kumtembelea binaami yake huyu Myahudi ambaye kwamba nilikuwa namtumikia. Yani binaami yake akaja kumtembelea, naye anatoka katika kabila la Bani Quraidha. Akaninunua kutoka kwake na akanichukua mpaka nchi ya Yathrib, yani Madina. Na huko nikaiona mitende alilonihadithia swahibu yangu wa Umuria, na nikautambua mji huo kutokana na sifa alizonielezea swahibu yangu yule, na nikaishi hapo kwa yule Myahudi aliyeninunua. Na wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam yani alikuwa akiwalingania watu katika mji wa Maka. Yani aliyekuwa wakati huo yani Mtume yani aliyekuwa akiwalingania watu katika mji wa Maka, na mimi sikuwa yani nikisikia lolote juu yake kutokana na shughuli nyingi za kitumwa nilizokuwa nikipewa. Yani wakati huo ambao kwamba alikuwa akimtumikia huyo Myahudi, akasikia habari kuwa kuna mtume hapo Madina, na mtume huyu alikuwa alitoka Maka na alitoka na baadhi ya wafuasi wake kutoka Maka akaja Madina, na pale Madina akasikia kuwa mtume huyo alikuwa akiwalingania wafuasi wake, akiwalingania watu Madina, akapata hizo habari. Haukupita muda mrefu mtume wa Allah akahamia mji wa Yathrib. Na siku moja yani alipata tu habari kuwa kuna mtume Maka, na huyu mtume analingania watu na anavyolingania watu, na huyu mtume atakuja Madina kule alikokuwa Salman akimfanyia kazi huyu Myahudi aliyomnunua. Kwa hivyo haukupita muda mrefu mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akahamia mji wa Yathrib, yani Madina. Na siku moja, anaendelea kusema Salman, nilipokuwa juu ya mtende wa bwana wangu aliyekuwa nikimtumikia, na bwana wangu huo alikuwa amekaa chini ya mtende huo, akatokea binaami yake na kumwambia, Allah awaangamize watu wa kabila la Aus na Khazraj. Wallahi, hivi sasa wote wamejikusanya katika mji wa Quba kwa ajili ya kumpokea mtu anayekuja leo kutoka Maka, anayejidai kwa eti yeye ni Rasul, yani ni mtume. Nilipomsikia akitamka maneno hayo, nilikuwa kama mtu aliyepata homa kali sana. Nikateremka, yani nikatetemeka, yani mtetemeko mkubwa sana, mpaka nikaogopa nisije nikaanguka kutoka juu ya mitende na kumwangukia bwana wangu. Nikateremka taratibu na kumuuliza mtu yule, unasemaje? Hebu rudie tena maneno yako. Bwana wangu akaghadhabika sana, akanipiga ngumi nzito, kisha akaniambia, imekuhusu nini wewe? Ya Allah, rudi kwenye kazi yako. Dada zangu katika imani, Ulipoingia usiku, nikachukua tende kidogo katika tende zangu nilizokuwa nikijiwekea, nikaelekea moja kwa moja mahali alipofikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Rasul, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikaingia kwake na kumwambia, nimeambiwa kuwa wewe ni mtu mwema na kwamba una swahibu zako wageni wenye shida. Kwa hivyo pokea tende hizi nilizoweka tokea zamani kwa ajili ya kutoa sadaka, na nikaona kuwa nyinyi mnazistahikia zaidi kuliko wenzenu. Nikaziweka na kumsongezea karibu yake, na yeye akawasongezea swahibu zake na kuwaambia kuleni, lakini yeye hakula. Nikajisemea nafsini mwangu moja hiyo, yani nikajiongelesha mimi mwenyewe, mbona nampa huyu hizi tende wale na maswahibu zake wale waliohamia kutoka Maka, wageni wa ambao kwamba mkuja Madina, akawapa hao wale na yeye hakula. Kisha nikaondoka na kuanza kukusanya tende kidogo kidogo. Na siku ile Rasul, yani Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, alipoondoka Quba na kuhamia Madina mjini, nikamwendea na kumwambia, nilikuona kuwa wewe huli kitu cha sadaka, kwa hivyo hii ni zawadi kutoka kwangu, nataka kukukirimu. Akaipokea akala, kisha akawakaribisha swahibu zake wakala pamoja naye. Nikajisemea nafsini mwangu, mbili hiyo ya kwanza nilimpa kama sadaka hakula, akampa wenzake, na ya pili nimempa akala na akawakaribisha kadhalika wenzake. Kisha nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam siku nilipomuona katika makaburi ya Albaqi akiwa amekaa akihudhuria mazishi ya mmoja wa swahibu zake. Alikuwa amejifunika manguo mawili. Nikamsalimia, kisha nikazungumza au nikamzunguka na kusimama nyuma yake huku nikiutazama mgongo wake ili niweze kuuona muhuri wa alama ya utume kwake. Alipojua kusudi langu, akaliangusha nguo alilojifunika nalo mgongoni. Nikauona ile alama ya utume kwake, na hapo hapo nikakumbuka na kuanza kumbusu huku nikilia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniambia, nini kisa chako? Nikamhadithia kisa changu chote, na yeye akafurahishwa nacho na akanitaka yani niwahadithie mwenyewe swahibu zake. Nikawahadithia na wao pia wakafurahishwa nacho. Dada zangu katika imani, hakuwahi kupigana vita vya Badri wala vya Uhud kwa sababu alikuwa akimilikiwa na Myahudi. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowataka maswahibu wake radhiallahu anhum, yani wamsaidie, yani kumkomboa mwenzao huyu Salman. Kisha yani wakamkomboa Salman, wakamwambia Salman kuwa thamani ya uhuru wako ni mitende 300, yani ampandie mpaka itakapo stawi, hapo ndipo atakubali kumwacha huru. Yani wakajipanga Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale masahibu zake jinsi watakavyomkomboa Salman kutoka kwa yule Myahudi, na yule Myahudi akawajulisha akawaambia, yani thamani ya uhuru wake huyu Salman ni mitende 300, yani Salman ampandie mpaka itakapo stawi, hapo ndipo atakubali kumwacha Salman huru. Maswahaba wakamsaidia Salman, wengine wakamletea miche ya mitende na wengine wakamletea mali, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsaidia kuipanda miche hiyo na yote ikamea vizuri. Anasema Salman radhiallahu anhu, wallahi miche yote ilimea na hukufa hata mti mmoja. Na kwa Njia hiyo akaweza kujikomboa Salman na hatimaye akaweza kushiriki vita vyote vilivyopiganwa. Dada zangu katika imani, katika vita vya Khandak, vita vya mwanzo aliyoshiriki Salman akiwa mtu huru ilikuwa ni vita vya Khandak, na yeye ndiye aliyetoa rai ya kuchimba handaki wakati Waislamu walipozungukwa na jeshi kubwa sana la washirikina Makureish wakishirikiana na makabila mbalimbali ya Kiarabu chini ya uongozi wa Abu Sufyan aliyekuja kufanya jaribio la mwisho la kuuteka mji wa Madina. Vita hivyo, dada zangu katika imani, vilipiganwa katika mwaka wa 5 baada ya Hijra, baada ya viongozi wa Makureish na wa Madina, yani baada ya viongozi wa Mayahudi wa Madina kwenda Maka na kuwatia chocho yani watu wa huko, na hatimaye wakafanikiwa kuwaunganisha Makureish na makabila mbalimbali ya Kiarabu na kuunda jeshi kubwa kwa ajili ya nini? Ya kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mayahudi hao wakatoa ahadi kuwa na wao watawashambulia Waislamu wakiwa ndani ya Madina. Kwa hivyo Abu Sufyan aliunganisha jeshi kubwa sana la wale makafiri wa Quraysh na Mayahudi wa Madina, wakawa na jeshi kubwa sana na wakajiandaa vilivyo kushambulia Madina na kumwangamiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpango wa siri ukapangwa baina ya Makureish na Mayahudi, na Waislamu wakashtukia jeshi kubwa lenye idadi ya watu wasiopungua 24,000 lililosogelea mji wao huo kutoka kila pembe ya Madina, huku likiteka kijiji baada ya kijiji. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, katika suratul Al-Ahzab aya ya 10, idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhanuna, walipokujieni kutoka juu yenyu na kutoka chini yenyu, na macho yalipokodoka na nyoyo zikafikia kooni, na mkadhania Allah dhana nyingi. Dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya maswahaba wake, yani radhiallahu anhum, kwa ajili ya mashauriano, na wote wakamhakikishia kuwa wapo tayari kupigana kufa na kupona na kuwazuia makafiri wao wasiweze kuingia ndani ya mji wao. Lakini vipi watapigana na jeshi kubwa yani kama hilo, wakati idadi yao haizidi watu 2,000? Wakati mashauriano yalipokuwa yakiendelea, akainuka Salman Al farisy radhiallahu anhu akamkabili Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwambia, sisi katika nchi yetu Faris, yani Iran, tunapozungukwa na jeshi kubwa kama hili na kama idadi yetu ni ndogo sana, huwa tunajenga handaki kubwa kuzunguka mji wetu ili adui asiweze kuingia kwa urahisi na kwa nguvu zake zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahishwa sana na rai hiyo, rai ambayo yani Waarabu hawakuwa wakijua kabla ya hapo. Salman radhiallahu anhu akapanda juu ya kilele cha jabali mojawapo ya mji wa Madina, na baada ya kutizama huku na kule na kuona kuwa mji wote umezungukwa na majabali na mapori na kwamba ipo sehemu moja tu ambayo adui anaweza kupitia hapo, ndipo alipoteremka na kuashiria mahali hapo kuwa ndipo panapofaa yani kuchimbwa handaki hilo, handaki lililoweza yani kuzuia majeshi ya makafiri muda wa mwezi mzima. Yani wakabaki nje ya mji wa Madina mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala alipowapiga kwa dharuba na upepo mkali uliong'oa mahema yao na kuwarudisha walikotoka. Dada zangu katika imani, siku ya vita vya Khandak, watu wa Madina walikuwa wakitamba huku wakisema, yani Salman wetu. Watu wa Maka walikuwa nao wakisema, bali Salman wenyu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita na kuwaambia, Salman wetu, Ahlul Bait. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alimpa Salman jina la Luqman, mwenye hekima, na hii inatokana na wingi wa ilmu na hikma aliokuwa nazo, yani aliokuwa nazo swahaba huyu mtukufu. Alikuwa akisema, mtu huyu ni wetu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yupi kati yenu mwenye mtu kama Luqman mwenye hikma? Amepewa elimu na kitabu cha mwanzo na kitabu, amepewa elimu na kitabu cha mwanzo na kitabu cha mwisho, na akimaanisha yani kuwa amevisoma vitabu vyote hivyo, Taurat na Injil, alipokuwa akifuata dini ya Manaswara na elimu ya wanaoabudu moto. Kisha akapata elimu ya Quran pamoja na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dada zangu katika imani, wakati wa ukhalifa wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Salman radhiallahu anhu alikuwa mstari wa mbele katika kupigana jihad kwa ajili ya kunyanyua neno la Allah, na alishiriki katika vita vya kuteka nchi nyingi ikiwemo nchi ya Persia, yani Iraq, Iran hivi sasa, akiwa chini ya uongozi wa Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhu, na yeye ndiye aliyekuwa msafara, yani msafiri wa mazungumzo ya kusalimu amri baina ya jeshi la Waislamu na majeshi ya mji wa Madain wanaozungumza yani lugha ya Kifarsi, na majeshi hayo yalisalimu amri bila umwagaji wa damu. Dada zangu katika imani, Umar bin Khattab radhiallahu anhu akamchagua Salman radhiallahu anhu kuwa gavana wa mji huo, akakataa. Lakini Umar radhiallahu anhu alimshikilia mpaka akakubali kulibeba jukumu hilo. Dada zangu katika imani, maswahaba wote radhiallahu anhum walikuwa wakimheshimu sana Salman, na siku ile alipokuja kuuzuru mji wa Madina wakati wa ukhalifa wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Umar alifanya jambo ambalo hakuwahi kumfanyia mtu yeyote kabla ya hapo. Aliwakusanya maswahaba wote radhiallahu anhum na kuwataka kwenda kumpokea Salman nje ya mji wa Madina. Akawaambia, ya Allah, twendeni tukampokee Salman. Dada zangu katika imani, alikuwa akipokea yani Salman mshahara wake katika kazi yake ya ugavana, alikuwa akipokea mshahara wa dirham 500 na alikuwa akizigawa zote baina ya misikiti na mafakiri wa mji huo na kujibakishia mwenyewe dirham chache alizokuwa akizitumia kwa kununua kwa kununua katika yale ambayo kwamba alikuwa akitaka kwa majani ya mitende, kisha akisusa mikoba na kuziuza kwa bei ya dirham 3 kila moja. Alikuwa akinunua yani yale majani ya mitende kisha akizisuka mikoba na kuziuza kwa bei ya dirham 3 kila moja. Dada zangu katika imani, Salman radhiallahu anhu alikuwa mtu aliyekinai dunia, kwani imepokelewa kuwa hata pesa hizo alizokuwa akizichuma kwa mikono yake mwenyewe alikuwa akizigawa mafungu matatu. Katika kila dirham 3 anazopata anapouza mkoba, alikuwa moja akiwapa maskini, na ya pili akiitumia mwenyewe, na ya tatu alikuwa akiinunulia ng'ong'o na ukili kwa ajili ya kusuka mikoba mingine. Dada zangu katika imani, hakuwa akivaa Salman nguo za kifahari wala hakuwa akijiweka kama wafalme wanavyojiweka, bali alikuwa akiishi kama mtu wa kawaida. Na siku ile msafara aliyekuja, yani uliokuja kutoka nchi ya Sham, yani Syria, alikuwa na mzigo wa tini na tende. Alipomuona Salman, dada zangu katika imani, kulikuwa kuna msafiri, yani kulikuwa kuna msafiri, na msafiri huyu alikuja kutoka nchi ya Sham, na msafiri huyu alikuwa na mzigo wa tini na tende. Alipomuona Salman radhiallahu anhu akitembea akiwa katika hali ile, akadhani kuwa ni raia wa kawaida. Akamuita na kumwambia, nibebee mzigo wangu huu. Salman radhiallahu anhu akaubeba na kufuatana naye kwa utiifu bila kumjibu neno lolote. Walipokuwa njiani, akakutana na kundi la watu, na Salman radhiallahu anhu alipowasalimia, yani wakamjibu, wa alaikum salam, ewe amiri wetu, yani gavana wetu. Yule msafiri aliyetoka Sham, yani nchi ya Syria, alishangazwa na majibu ya watu hao, akawauliza, amiri gani mnaye mkusudia? Yani gavana gani mnayemkusudia? Akashangazwa zaidi alipowaona watu hao wakimwendea Salman radhiallahu anhu wakitaka kumsaidia kumbebea mzigo wake, huku wakimwambia, wacha tuubebe sisi, ewe amir, yani ewe gavana. Alipotambua kuwa aliyembebesha mzigo yake ni gavana wa nchi hiyo, hofu ikamwingia na mzigo alioubeba ukaanguka. Akamkimbilia Salman huku akimuomba msamaha. Salman radhiallahu anhu akamwambia, yani sikusamehe mpaka unikubalie nikufikishie mzigo wako pale ulipotaka nikufikishie. Dada zangu katika imani, mmoja katika swahibu zake aliingia nyumbani kwake siku moja, akamwona Salman radhiallahu anhu akikanda unga, akashangazwa na kumuuliza, yuwapi mtumishi? Salman radhiallahu anhu akamwambia, nimemtuma, nikaona si vizuri nimwache azifanye kazi zote mbili yeye peke yake, kwa hivyo nikaamua yani kuifanya mimi kazi hii. Dada zangu katika imani, siku moja kadhalika Salman radhiallahu anhu aliingia msikitini, akawasikia watu wakijisifu, kila mmoja akijinasibisha na kabila lake. Mmoja akasema, mimi natokana na kabila la Banu Tamim. Mwingine akasema, mimi natokana na kabila la Kikuraish. Mwingine akasema, na mimi natokana na kabila la Aus. Salman radhiallahu anhu alinyamaza kimya huku akiwasikiliza, na walipotaka kujua na yeye anatokana na kabila gani, akaona hii ndiyo fursa ya kuwafunza maana ya Uislamu. Akawambia, mimi ni mwana wa Islam, nilikuwa nimepotoka, Allah subhanahu wa ta'ala akaniongoza kupitia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nilikuwa maskini, nilikuwa yani maskini kadhalika, na Allah subhanahu wa ta'ala akanipa utajiri kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nilikuwa mtumwa, Allah subhanahu wa ta'ala akanipa uhuru kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Uislamu ndio kabila langu. Dada zangu katika imani, tuangalie usia wa Salman. Siku moja Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhu alipokwenda kumtembelea Salman radhiallahu anhu aliyokuwa akiumwa, akamkuta analia, akamuuliza, nini kinachokuliza ewe Abu Abdillah, na ilhali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki dunia alikuwa radhi nawe? Salman radhiallahu anhu akajibu, wallahi silii kwa kuyahofia mauti wala kwa kuipenda dunia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituambia akiba mnayojiwekea isizidi kuliko mzigo wa msafiri, lakini njoo tizama hii mito iliyonijalia nyumbani kwangu.
Anasema Saad radhiallahu anhu, nikatizama nyumbani kwake na sikuona isipokuwa mito michache mibovu na ufagio. Nikamwambia, tuusie ewe Salman. Akaniambia, mkumbuke Allah unapotaka kufanya jambo lolote, na umkumbuke unapohukumu baina ya watu na unapogawa kwa mikono yako. Dada zangu katika imani, katika asubuhi mojawapo ya siku alizokuwa akiumwa maradhi yake ya mwisho, Salman radhiallahu anhu alimuita mkewe na kumwambia, niletee kile kichupa nilichokupa siku ile unifichie. Mkewe akaja nacho na kilikuwa yani kichupa cha miski. Akamwambia, kifungue, changanya na maji, kisha unimiminie nacho, kisha funga mlango utoke nje kidogo, kwani hivi sasa na wananijia viumbe vya Allah wasiokula wala kunywa na wanapenda manukato mazuri. Mkewe akafanya kama alivyoambiwa, kisha akasubiri kidogo, akatoka nje na kufunga mlango, na haukupita muda mrefu mumewe akafariki dunia. Hayo yalikuwa wakati wa utawala wa Uthman bin Affan radhiallahu anhu katika mwaka wa 33 baada ya Hijra. Allah akurehemu ewe Salman radhiallahu anhu, uliyetafuta ukweli mpaka ukaupata, kisha ukaufuata biidhnillah, kisha chako kikafungua nyoyo yako. Allah akurehemu ewe Salman na kuweke pema peponi. Dada zangu katika imani, hii ni hadithi dhaifu, lakini zipo riwaya nyingi sahihi zilizosahihishwa na Sheikh Albani kuwa Ali radhiallahu anhu aliyatamka hayo pia. Shukran jazila.